Baada ya kuachana na Antonio Conte, klabu ya Inter Milan imemtangaza rasmi Simone Inzaghi kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Simone Inzaghi msimu uliopita alikuwa anaifundisha Lazio ambayo inacheza kwenye ligi kuu ya Italia, ni Serie A. Simone Inzaghi ambaye ni mdogo wake na Filippo Inzaghi, mshambuliaji wa zamani wa AC Milan, ameingia mkataba na Inter Milan wa kuinoa kwa miaka miwili ijayo. Simone Inzaghi mwenye umri wa miaka 45 ambaye aliwahi kuichezea klabu ya Lazio na timu ya taifa ya Italy, akiwa kocha wa Lazio msimu uliopita alifanikiwa kuirudisha Lazio katika hatua ya makundi ya Champions League kwa mara ya kwanza tangu msimu wa mwaka 2008 2009. Pia akiwa kocha wa Lazio alifanikiwa kuipa ubingwa wa Coppa Italy. Anaenda kuchukua nafasi ya Antonio Conte. Tukumbuke kuwa Antonio Conte msimu uliopita alifanikiwa kuipa Inter Milan ubingwa wa Serie A kwa mara ya kwanza baada ya miaka 11 iliyopita. Ukizungumzia Inter Milan lazima umtaje Romelu Lukaku, mshambuliaji hatari ambaye msimu uliopita uliomalizika mwezi uliopita, yani mwezi wa 5, alifanikiwa kufunga magoli 24 na kutoa asisti 21 kwenye ligi kuu ya Italy, yani Serie A. Baada ya kumalizika msimu uliopita kulikuwa na habari ambayo ilikuwa inamhusisha yeye kuondoka katika klabu hiyo ya Inter Milan. Mchezaji huyo raia wa Ubelgiji ambaye aliwahi kupitia katika klabu ya Manchester United, kama unakumbuka, pia aliwahi kupitia katika klabu ya Everton na Chelsea. Amekuwa akihusishwa sana kurudi katika klabu yake ya zamani ya Chelsea, lakini jana Romelu Lukaku amekanusha habari ya yeye kutaka kuondoka katika klabu hiyo na akasisitiza kuwa anayo furaha kubwa sana kuwa moja ya wachezaji wa klabu ya Inter Milan. Tuone katika era mpya ya Simone Inzaghi kama anaweza akamtumia ipasavyo Romelu Lukaku na akaweza kufanikiwa kutetea ubingwa wa Serie A, ubingwa ambao Antonio Conte aliupigania kwa kiasi kikubwa na wakafanikiwa kupata baada ya miaka 11. Yani wamekaa miaka 11 bila kukamata ubingwa wa Serie A. Miaka 11 iliyopita Juventus walikuwa ni moja ya watu ambao walitawala sana soka la Italy, lakini msimu uliopita Antonio Conte alivunja utawala wote wa Juventus. Turudi katika ligi kuu ya England. Mchezaji raia wa Cote d'Ivoire Wilfried Zaha ameiambia klabu yake ya Crystal Palace ya London kuwa anataka kuondoka kwenye klabu hiyo na kwenda kutafuta changamoto mpya kwenye klabu nyingine. Tukumbuke Wilfried Zaha amekuwa akihusishwa sana na Tottenham Hotspur ya London pia. Msimu uliopita Wilfried Zaha pia alikuwa akihusishwa sana na klabu ya Arsenal, lakini Arsenal waliacha kumsajili na wakamsajili mchezaji pia wa Ivory Coast, namzungumzia Pepe. Sasa kwa hali ambayo inavyoonekana, Tottenham Hotspur wako mbioni kumsajili Antonio Conte ambaye ameachana na Inter Milan msimu huu baada ya kuwapa ubingwa wao. Kama nilivyokuambia, aliwapa ubingwa wa Serie A kwa mara ya kwanza baada ya miaka 11, lakini board ya klabu ya Inter Milan ilishindwa kuelewana vizuri na Antonio Conte na Antonio Conte akaamua kuondoka katika klabu hiyo ya Inter Milan. Tubaki hapo hapo London ya Kaskazini ambako ndiko makao makuu ya Tottenham Hotspur. London ya Kaskazini pia kuna timu ambayo ni mshindani mkubwa wa Tottenham Hotspur, nazungumzia Arsenal. Sasa turudi kwa Tottenham. Tottenham Hotspur, tukumbuke msimu uliopita waliachana na kocha wao Jose Mourinho. Baada ya kuachana na Jose Mourinho, swali kubwa lilibaki ni kocha gani ambaye anaweza kuja kumreplace Jose Mourinho. Antonio Conte anahusishwa kuja katika klabu ya Tottenham Hotspur. Kama akifanikiwa kuja katika klabu hii, basi itakuwa ni mara ya pili kwa Antonio Conte kuja kufundisha katika ligi kuu ya England. Tukumbuke Antonio Conte aliwahi kuwa kocha wa Chelsea na alifanikiwa kuwapa ubingwa wa ligi kuu ya England. Basi tupae moja kwa moja mpaka nchini Ufaransa katika jiji la Paris ambapo PSG imefikia makubaliano ya kumsajili Gian Donnarumma kwa usajili huru. PSG watamrudisha Italy kwa mkopo kwa muda wa msimu mmoja na baada ya hapo atarudi tena kukipiga na miamba hiyo ya Paris. Donnarumma ambaye alikuwa akihitajiwa kwa kiasi kikubwa na klabu ya Inter Milan pamoja na Juventus, lakini maamuzi yake ya mwisho ameamua kwenda katika klabu ya PSG, klabu ambayo ina kocha Mauricio Pochettino. Ukimzungumzia Mauricio Pochettino, kocha wa PSG, pia anahusishwa kwa kiasi kikubwa na yeye kurudi katika klabu yake ya zamani ya Tottenham Hotspur. Ukizungumzia Tottenham lazima uwataje mahasimu wao wakubwa Arsenal, ambao wote wanatoka katika London ya Kaskazini. Arsenal wamethibitisha kuachana na wachezaji wake wanne. Mchezaji wa kwanza ni David Luiz ambaye amemaliza mkataba wake na Arsenal, lakini Arsenal walitaka kumwongezea mkataba. David Luiz hakuwa tayari tena kuongeza mkataba na Arsenal. Mchezaji wa pili ni Dani Ceballos ambaye alikuwa kwa mkopo kutoka klabu ya Real Madrid ya Hispania, ambaye anaamua kurudi tena katika klabu yake ya Real Madrid ya Hispania. Arsenal waliwasajili wachezaji wawili kwa mkopo kutoka Real Madrid, Dani Ceballos pamoja na Martin Odegaard, ambaye Martin naye anarudi katika klabu yake ya Real Madrid baada ya kuitumikia Arsenal kwa nusu msimu. Mchezaji wa nne ni goalkeeper Martin Ryan ambaye alisajiliwa katikati ya msimu uliopita, na yeye amemaliza mkataba wake na Arsenal, lakini Arsenal hawajaona nafasi ya yeye kumpa mkataba mpya wa kuendelea kuidakia klabu hii. Habari nyingine ya usajili kwa hapa Bongo inamuhusu Francis Nyambura Kahata, mchezaji au kiungo hatari wa klabu ya Simba ambaye amemaliza mkataba wake na klabu ya Simba. Francis Nyambura Kahata hatakuwa na nafasi tena ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba baada ya kumaliza mkataba wake. Tukumbuke katikati ya msimu huu Nyambura Kahata alihamishwa kutoka kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwa wanacheza katika mechi za ndani za ligi kuu pamoja na kombe la FA na kupelekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwa wanashiriki katika michuano ya Champions League. Simba mpaka sasa hivi kwenye michuano ya Champions League walitolewa na Kaizer Chiefs katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa msimu huu Simba hawataendelea tena katika michuano ya Champions League. Kwa hiyo huduma ya Francis Nyambura Kahata imeishia hapo na mkataba wake unaelekea mwishoni, na Simba wanaonekana hawana nafasi tena kutaka huduma ya Francis Nyambura Kahata kwa msimu ujao. Ni nani ambaye anaweza akaziba nafasi ya Francis Nyambura Kahata? Je, ni Perfect Chikwenda ambaye alisajiliwa msimu uliopita au kuna mchezaji mwingine ambaye atakuja kuziba nafasi hiyo? Kocha Didier Gomes De Rosa ambaye amekuwa akionekana kumtamani sana kiungo wa Dodoma Jiji. Namzungumzia Dickson Ambundo ambaye kiuchezaji anafanana kwa kiasi kikubwa na Francis Nyambura Kahata. Kwa hiyo swali kubwa linabaki, Dickson Ambundo atakuja kuziba nafasi ya Francis Nyambura Kahata? Tusubiri mpaka dirisha la usajili litakapofunguliwa hapa Bongo. Tumalizie tetesi za usajili na hapa Bongo, ambapo juzi tulikuletea habari ya Ibrahim Ajibu Migomba kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya Yanga. Tukumbuke Ibrahim Ajibu si mara ya kwanza kuitumikia klabu ya Yanga. Tukumbuke misimu mitatu iliyopita Ibrahim Ajibu pia alikuwa mchezaji wa klabu ya Yanga, baadaye akasajiliwa na klabu ya Simba, mahasimu wakubwa wa Yanga, na akala kandarasi ya miaka miwili, kandarasi ambayo tayari imeshaisha na Simba wanaonekana hawako tayari kumpa mkataba mwingine Ibrahim Ajibu Migomba. Kwa hiyo Yanga kwa kiasi kikubwa wanamtaka Ibrahim Ajibu Migomba. Pamoja na kwamba Yanga wanamtaka Ibrahim Ajibu Migomba, kuna habari ambayo inajipenyeza kwa kasi kuwa Yanga pia wanataka huduma ya kiungo wa kuzuia Jonas Mkude. Jonas Mkude amekuwa na matatizo makubwa sana na klabu ya Simba, ambapo imehusishwa kuwa Jonas Mkude amekuwa na matatizo ya kinidhamu, matatizo ambayo yanaweza yasimpe nafasi msimu ujao wa kuendelea kuitumikia klabu yake ya Simba. Kwa hiyo Yanga wanaonekana kutaka huduma ya Jonas Mkude ambaye atakuja kupambana na watu kama Mukoko Tonombe. Tuangalie kama Yanga watafanikiwa kumsajili Jonas Mkude pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba.